Please sir, can you go out?
Wewe njoo hapa. Nasema njoo hapa. Kiingereza chenyewe hujui. Na wewe mara ya mwisho si uliagizwa kwamba ulete mzazi hapa? Eh? Hivi wewe unatuzoea sana walimu, si ndio? Unaona tumudu?
Ah! Mr. Mkazi.
Ah! Hey! Aaron Kashinde.
Ndio. Vipi ndugu yangu?
Ah! Hey! Siku hizi nasikia wanakuita Bigi Misondo.
Dalali maarufu.
Jamani wanafunzi, milima haikutani lakini binadamu tunakutana. Huyu nimesoma naye. Huu mwili mnaoona nao huu hakuwa hivi. Huyu alikuwa ni mwembamba, uembamba wake naweza nikaufananisha na wa Mary Michael. Nimemaliza. Huyu mnaomuona hapa. Yaani alikuwaga ni mwembamba jamani. We vipi?
Shwari ndugu yangu.
Alafu kitu kingine ninachokumbuka kuhusiana na Aaron Kashinde ni kwamba huyu bwana alikuwa na mwandiko mzuri darasa zima kwa wa kiume. Na ndio alikuwa anatuandikia notes ubaoni. Akipewa daftari na mwalimu aandike notes, anaandika notes kwanza yeye, alafu ndo anakuja kutuandikia ubaoni. Huyu Aaron Kashinde huyu. Wewe vipi?
Shwari ndugu yangu.
Maisha yanasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndugu yangu umenishtua nilivyoona huu mwili, nikajua bodi ya shule imekuja kunifukuza kazi. Hey, hivi ndugu yangu unakumbuka kipindi kile tunasoma, unaruka tu dirisha, unakutana na mwalimu huyu hapa.
Ah, ilikuwa noma sana. Alafu nakumbuka ile siku, maana nakumbuka shuleni, wewe shuleni ulipaga uongozi kwa unafanya usafi kwenye staff tu. Ukaenda kuiba baraza walimu ukafikia original, kumbe ni fake bwana.
Ah, wewe bwana tunatoka mbali sana.
Alafu ulikuwa mwizi sana kwenye vitu vya walimu. Alafu sasa umekuwa mwalimu. Inawezekanaje ndugu yangu?
Nilifocus na masomo lakini si unajua tena connection ni kweli lazima usome, uchangamane na watu. Kwa hiyo wewe unajishughulisha na nini sasa hizi?
Oh. Ah, ndugu yangu mimi bwana ni dalali. Dalali maarufu sana mtaa huu. Ukitaka vyumba, ukitaka viwanja, ukitaka chochote kile, nicheke mimi bwana Misondo.
Ndio.
Kila kitu unapata bwana ndugu yangu.
Sawa sawa. Bwana mimi nimefurahi kukuona. Sasa hapa umekuja kufanya nini?
Ah, hapa bwana. Hapa bwana unaweka zetu za udalali hizi bwana. Mimi nilikuwa zangu pale nje napita.
Ndio.
Nikakutana na huyu kijana akaniita. Ah, blaza samahani. Bwana pale shuleni nimefanya makosa na wanahitaji mzazi. Sasa mimi mzazi wangu amesafiri na kuomba wewe uje uwe mzazi wangu, naomba unisaidie. Ah, kwa kuwa ni dili tukapatana vizuri. Mimi nikasema okay, twenzetu.